Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki. Naomba uniambie kama unanipata vizuri. Wanipata vizuri, sauti iko sawa? Naomba unieleze ili tukaweze kuanza. Kama wanipata vizuri, kama wanipata vizuri, naomba unieleze ili tuweze kuanza. Maana kipindi cha leo sitaki ukose, ni ya maana sana, especially maombi ambayo tunaenda kuomba, sitaki ukose. Naomba unieleze kama wanipata vizuri, naomba uniambie. Haleluya. Okay, naona Elizabeth anasema na kupata clear. Basi kama unanipata vizuri, basi wacha tuweze kuanza kwa maombi na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Mungu mwema, Mungu mkuu, asante kwa kibali kutupa siku hii njema na kutuwezesha kuona siku hii ni baraka. Nakushukuru pia kwa ajili ya wanao ambao umenipa neema na kibali kuweza kuwahudumia, kuwaelekeza, kuwasaidia kupata ufunuo na hata kuwa mchungaji wao. Umenipa kibali nikawe baba yao. Nakushukuru. Naomba leo hii ukanifanye kuwa wa baraka kwa maisha yao. Roho Mtakatifu nitumie. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi karibu sana siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha na kutupea kibali. Ningeomba tu wale ambao umeweza kuingia, unaweza ukafanya tu wima ama hisani kwa kuweza kulike kipindi cha leo. Nilikwambia kwamba kule kulike inasaidia tu wafikie wengi, alafu pia si ushare tu, unaweza ukashare kipindi cha leo kwa groups. Tumia marafiki zako kwa WhatsApp, iwe ni kwa Facebook, tuma tu link. Haujui ni nani utakayosaidia. Kwa taarifa yako, nina watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniandikia, wakinieleza baadhi yenu ndio wamewatambulisha kwenye kipindi. Wengine hata wananipigia wakiwa nje ya nchi zao kuniambia wametambulishwa kwangu na baadhi yenu kwa kuwatumia link na wanapata msaada. Kwa hiyo tusio wachoyo, tuwasaidie wengine. Kwa hiyo unaweza ukalike tu, na pia kama ni mara yako ya kwanza kwa channel hii, naomba ukaweze kusubscribe kwa channel hii na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikakufunze ndoto tano zinazokuashiria ya kwamba uko kwenye njia inayofaa ama right direction. Nafikiri utanielewa. Ni ya maana sana. Wiki iliyopita nilikufunza ndoto hii ya kwamba Mungu, ndoto zinazoashiria ya kwamba Mungu anakupa mwelekeo ama mwongozo. Sasa leo nataka nikufunze ndoto hizi zinazokuashiria ya kwamba uko kwenye barabara inayofaa, uko kwenye right direction, iwe mwelekeo unaofaa basi ama barabara inayofaa, vile utakavyoielewa. Hakuna kitu kinachokuwa cha maana sana maishani kama wakati ambapo unajua, unakuja kutambua ya kwamba kile unachokifanya ama kule unakoelekea huwa uko kwenye barabara inayofaa.
Ukijua kabisa ninachokifanya kule ninakoenda, niko kwenye mwelekeo unaofaa, huwa ni kitu kinachofurahisha, maana moyo wako unapata amani. Ninaelekea kunakofaa, ninachokifanya kinafaa, moyo wako unafurahi. Unapopata mwelekeo maishani, nisikize kwa makini, unapopata mwelekeo unaofaa maishani, narudia tena, unapopata mwelekeo unaofaa maishani, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kushinda frustrations, eh? Unaweza ukashinda stagnation. Unapokuwa kwenye mwelekeo unaofaa, utakuwa na uwezo wa kuweza kushinda kila roho ya pale pale, stagnation, uko pale tu usonge, na pia masikitiko na kuchanganyikiwa maishani. Tuko pamoja? Ni ya maana sana, maana malengo ya hii roho ya kukaa mahali pamoja na kuishi maisha ya kuchanganyikiwa, ujue utafanya nini, huwa malengo yake ni kwamba usipate mwelekeo, usipate mwelekeo. Na ndio sababu wengi wenu huwa unafika mahali unahisi ni kama unachanganyikiwa, unashindwa nitafanya nini, kwa hili swala nitafanyaje? Lakini unapopata mwelekeo, basi unaweza ukashinda hiyo roho ya pale pale ambayo haitaki kuona unasonga, roho ya frustration. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii, ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaona umebebwa kwa gari na mtu mashuhuri, Ama umembeba mtu mashuhuri kwa gari, ama mmebebwa kwa gari moja na mtu mashuhuri na mnaongea, anakuongelesha kwenye ndoto, unaona anakuongelesha, ama mko kwenye safari mnaendesha gari pamoja na mtu ambaye ni mashuhuri, kwa maana kwamba naye pia ako na gari lake na mko pamoja kwa ile safari. Sasa mtu mashuhuri anaweza kawa mchungaji, mtu mashuhuri anaweza kawa ni rais, anaweza kawa ni waziri, anaweza kawa mfalme, anaweza kawa ni nabii. Unanielewa? Unamuona mko kwenye gari moja, mmebebwa kwenye gari moja, ama yeye ndiye anaendesha gari, ama pia unamuona, unaona umembeba kwenye gari, ama ako na gari lake, lakini ni timu, mko kwenye safari moja. Basi ndoto hiyo ni nzuri sana, ni ndoto ambayo inakuashiria una usaidizi, unaungwa mkono, kuna kule kuungwa mkono wa kiungu. Unanielewa? Inaonyesha kwamba uko na divine backing. Mbingu inakuunga mkono kwa kile unachokifanya ama kule unakoenda. Kwa nini? Soma nami Biblia yako. Ingekuwa vyema sana mngekuwa mnaandika notes. Vyema sana kama una uwezo. Ndio, hata kama uko kazini, unapomaliza rudia, andika notes. Ni ya maana vitu hivi ninavyokufunza. Kitabu cha Kutoka, Exodus, Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wake wa 14 inasema hivi: akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Musa anaambiwa na Bwana na Mungu ya kwamba uso wangu utaenda nawe, kwa maana kwamba nitaenda nawe, nami nitakupa raha. Sasa kile unachozungumziwa kwa hii ndoto, Mungu anakuambia kwa hii safari unaenda, maana uko kwenye njia inayofaa, uko kwenye right direction, basi niko na wewe, na lengo langu kuwa nawe ni kukupa raha. Nisikize, unapokuwa ama unapofanya kitu ambacho ni sahihi kabisa, huwa kinakupa raha. Wangapi wanakubaliana nami kwa hilo? Unapofuata barabara ama njia ama mwelekeo unaofaa, huwa unapata raha, unapata raha. Kwa hiyo Mungu anazungumza hapa, anamwambia uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha. Sasa unapokuwa kwenye njia inayofaa, lengo ni kwamba Mungu anataka akupe raha. Mungu anataka akupe raha. Na ninaombea mtu leo hii, Mungu akupe raha. Sema, naomba unipe raha Mungu wangu. Naomba unipe raha Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anakuambia wale great personality unaona, wale watu mashuhuri unayewaona, Mungu anakuja kujidhihirisha kama wao. Maana ni watu wenye cheo, ni watu ambao wana mamlaka, ni watu ambao ni wazuri. Mungu anakuambia ninakupa raha. Ninakupa raha kwa kile unachokifanya. Sikiza hii, chochote unachokifanya kikiwepo kwenye mapenzi ya Mungu na unafanya kitu ambacho kiko sahihi, unafanya kitu kwa mwelekeo unaofaa, uwe unapata raha. Sikiza Yoshua 1, kitabu cha Yoshua 1. Jamani, mimi nahisi uwepo wa Mungu hapa kwenye studio hii. Yoshua 1:5, Joshua chapter 1 and verse number 5 inasema, apata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sasa kama hamna mtu atakayeweza kusimama mbele yako kwa kile unachofanya, hauoni ni raha? Kwa hiyo Mungu anakuambia niko nawe, hamna mtu atakayesimama mbele yako. Anamwambia Joshua, siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo kile unachopaswa kujua, kwa sababu gani unaona hawa, Mungu anakuzungumzia, ako nawe, anakutunza, anakulinda. Kwa hiyo unapofanya kile kinachofaa, hiyo ndoto inakwambia Mungu anakuhifadhi, Mungu anakupea ulinzi, Mungu yuko nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto hiyo unaona uko na hawa watu mashuhuri kwa gari, anaongea nawe, ndiye anaendesha gari ama wewe unaendesha gari, ama mmebebwa kwenye gari moja na mnaongea, anakusemeza, yani anasema nawe, anakuongelesha, ama ako na gari nyingine lakini mnaelekea mahali pamoja. Kwa lile ndoto, hiyo ndoto mnaona mnafahamiana. Mungu anakuzungumzia, niko nawe, sitakupungukia kwa kile unachofanya, uko sawa, niko pamoja nawe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ndoto nzuri, inakuonesha uko kwenye njia inayofaa. Tuko pamoja mpaka hapo jamani? Tuko pamoja mpaka hapo? Are we together? Ndoto ya pili, naomba usikize hii ndoto ya pili. Ndoto ambayo unaona unashambuliwa lakini haujaumia. Ndoto unaota unaona watu wanakushambulia, watu wanakupiga huenda, lakini hauumii, hawakuumizi. Kwako haieleweki, mbona sijaumia? Ndoto hiyo inakuzungumzia uko kwenye njia inayofaa. Unanielewa? Maana muda wote, nisikize kwa makini, Muda wote unapofanya kitu kinachofaa utapata upinzani. Unapoelekea panapofaa utapata upinzani. Unapofanya kitu kinachofaa utapata upinzani, yaani watu watakupinga. Leo ngoja nikusaidie. Hawapingi mtu ambaye ni ovyo, mtu asiye na mwelekeo, hawana haja naye, lakini mtu aliye na mwelekeo anapingwa. Utakuta kazini una upinzani mkali, vita ni kali, maneno ni mengi. Kwa sababu gani? Upo kwenye njia inayofaa. Sijui kama tuko pamoja. Haijalishi watakushambulia namna gani, ukweli ni kwamba hawatakudhuru. Haijalishi watakupiga kwa maneno ya mdomo namna gani, haijalishi watakusingizia na kuongea maneno ya uongo ama maneno ya kukuumiza kwa kiasi gani, hautaumia. Kila nataka waelewe ni kwamba uzito wa yale mashambulizi hautahisi, yani haitakuwa na maumivu kwako. Na hii ndio sababu wengine wenu utakubaliana nami, umewahi pitia hali unapata licha ya kwamba wamekuwekelea maneno, wameongea maneno machafu kukuhusu, bado unasonga, una amani. Naomba ukaweze kulike kama umeingia. Unapata ya kwamba yale makali haikuumizi. Kwa sababu gani? Bwana anasema ako nawe. Anamwambia Musa, nitaenda nawe, nitaenda nawe na nitakupa raha. Ndio maana Paulo anasema pande yote tunapigwa, vita ni kali, lakini hatuanguki. Kwa hiyo unapoona unashambuliwa kwenye ndoto lakini hauhisi maumivu, hiyo ndoto inakuzungumzia uko kwenye barabara inayofaa, unachokifanya kinafaa, usikate tamaa na Mungu yuko nawe. Tuko pamoja? Mungu yuko nawe kwa hiyo hali, wala usiogope, yuko nawe. Ndio vita ni kali, lakini ako nawe, akupe raha. Wewe songa, songa. Watajaribu kuinuka ili wakukatishe tamaa, watajaribu kuinuka ili wajaribu kukuzimisha, lakini usisahau yeye Mungu ako nawe, ako nawe. Kwa hiyo unapoona vita vinainuka, usidhani kwamba hivyo vita ni vya kukumaliza. Hivyo vita vipo, vinakuja, adui anajaribu kuvileta kukatishe tamaa kwa kile kinakuja, kwa kile kinafanyika muda huo. Hataki kuona unafika kwenye hatima yako. Kwa hiyo Mungu yupo. Unapoota ndoto hiyo unaona unapigwa, usikate tamaa. Kama unaona unapigwa lakini haumia, uhisi maumivu, Mungu yuko nawe. Ndoto ya tatu. Ndoto ya tatu, namba ya sadaka ndio hiyo imetumwa hapo. Tuma sadaka yako na Mungu wetu atakubariki. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaona unapaa, unaona unapaa alafu unatua salama. Unaona unapaa alafu baadaye unaweza unajikuta unatua salama. Hii inakuonesha nini? Inakuonesha kwamba upo kwenye njia, kwenye mwelekeo unaofaa maishani. Sawa sawa, uko kwenye njia inayofaa, ama unachokifanya ni sahihi, usiache kukifanya. Tuko pamoja? Na pia inakuonesha unakoelekea uko sawa, usikate tamaa. Sasa Mungu atakupa neema. Elewa hii, wacha hii kuingie. Mungu atakupa tu neema. Mungu atakupa neema wakati unapofanya kinachofaa. Mungu atakupa neema unapokuwa kwenye njia ama barabara inayofaa. Mungu atakupa neema.
Unapokuwa unafanya kilicho sahihi. Kwa hiyo hii inakuonesha Mungu, unapoona unapaa, Mungu amekupa neema. Ile neema aliyokupa ni mabawa ya kukuwezesha kupaa, kuwa juu ya kila hali. Kwa hiyo unapoona unapaa, uko pale angani, unaweza kuona chini, unaona kila kitu. Ile mbaya ni ile kupaa uko mawinguni, hauoni chochote. Wewe unaona tuko kwa mawingu, unaenda na hujui unaelekea wapi. Ile ni mbaya. Lakini kupaa, ninachoongelea ni ile unaona unapaa. Naomba Irene msaidie Grace Malisa, anauliza sadaka yake atatumaje? Mtumie zile codes. Utatuma kwa njia ya M-Pesa kwa namba hii. Irene atakusaidia tu hapo sasa hivi. Sawa sawa. Millicent, nakuombea. Unaona unapaa na unaona kila kitu, inaonyesha Mungu amekupea mabawa. Biblia inasema adui ajapo kama gharika, Roho wa Mungu atainua kiwango. Kwa hiyo unapoona unapaa, basi ni ishara Mungu amekupa neema amekupa neema kwa hali ile uko ndani yake, kwa sababu unapita ama uko kwenye mwelekeo unaofaa, unafanya kinachofaa. Mungu hawezi kukupea neema kama uko nje ya mapenzi yake. Mungu hawezi kukupa neema kama haufanyi mapenzi yake, kama mwelekeo uliochukua, hatua uliochukua haipo kwenye mapenzi yake. Nitakufunza kesho zile ndoto za kuonesha hatua unazozichukua sio nzuri. Nitakufunza kesho hatua unayetaka kuchukua ama hatua uliyochukua sio nzuri. Nitakufunza kesho hizo ndoto. Hebu nisome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 12:14. Ufunuo 12:14. Namba ya sadaka iko hapo kwenye comment, unaweza ukatuma. Wale ambao okay. Melissa, Grace Melissa, angalia hapo chini Irene Mwana amekuandikia. Ukiwa Tanzania kwa urahisi utabonyeza hiyo star 150 na alama ya reli kwa mtandao, alafu chagua mtandao wa M-Pesa, alafu unapoweka namba usiweke namba ya kujumuisha, ondoa hiyo namba ya kujumuisha, anza tu na hiyo, usiweke alama ya kujumuisha, anza na namba hiyo 254 kuendelea, alafu weka pesa yako itaingia. Haleluya. Hata unayetazama, anza kutuma sadaka yako, then tunapoingia kwa maombi ambayo nitakuongoza prophetic, itakuwa ni kumwambia Bwana ya kwamba akutunze katika hatua unazozichukua maishani. Okay, Ufunuo 12 mstari wake wa 14 inasemaje? Kisha nikaona natazama wingu, sorry, nimesoma 14, 12, mstari wa 14 inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hata mahali pake. Kwa hiyo unapoona unaruka, Mungu amekupa mabawa, anakupeleka mahali pako. Na nyakati, okay, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyu. Yaani anapelekwa mahali nyikani, mahali ambapo atakuwa akikula, analishwa. Kumaanisha unapoota ndoto hiyo, unapopaa, Mungu amekuhifadhi. Inaonyesha kwamba Mungu atakushughulikia. Mungu atakushughulikia unapokuwa kwenye njia inayofaa. Mungu anakushughulikia, anajua unachohitaji. Biblia inasema wamchao Mungu hawahitaji chochote. Kabla uombe Mungu ashakujibu. Kwa hiyo mwanamke alipelekwa mbali na Huyo nyoka mbali na nyoka huyo, alipelekwa mbali na huyo nyoka aliyekuwa anamkimbiza, nyoka aliyekuwa anamuinda. Mama alipelekwa mbali naye na mwanawe. Kwa hiyo unapoota unapaa, inaashiria kwamba Mungu anakupeleka mbali, anakuweka mahali ambapo utakuwa salama, mbali na yule nyoka adui anayekuwinda. Na ndio wengine wenu unapoota ukipaa, unaona unakimbizwa kisha ukapaa. Sasa unapopaa adui hawezi kukufikia. Kwa hiyo ndoto hiyo ni nzuri. Haleluya. Ndoto hiyo ni nzuri. Unapokuwa kwenye njia inayofaa, basi njia sahihi, Mungu atakutunza, atakuhifadhi, atakuweka mbali na adui zako, atakuweka mahali adui hawatakufikia. Naombea mtu leo hii, Mungu si akuweke mahali ambapo adui zako hawatakuona, mahali adui zako hawatakufikia. Alafu cha kushangaza kwamba mahali huyu mama amewekwa mbali kule, alipewa mahitaji yake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye njia iliyo sahihi, unafanya kilicho kwenye mapenzi ya Mungu kulingana na hii ndoto, basi Mungu atakuwa na kupa unachokitaka. Ndoto ya nne, ukiona mtu anakusaidia pale kwenye ndoto wakati ambapo una uhitaji, unaona uko na uhitaji, una mahitaji, unataka kusaidiwa, umekwama, unapitia hali fulani kwenye ndoto, alafu mtu akaja akakusaidia. Hii inakuzungumzia nini? Wakati uko kwenye njia ama unafanya kilicho sahihi, basi utafurahia usaidizi wa kiungu. Mbingu itakusaidia. Isaya, kitabu cha Isaya 15. Isaya 15. Isaya 15 mstari wake wa 11. Not 11. Glory be to Jesus. Mungu atakusaidia wakati huo, wakati unapokuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Amen. Wacha ni confirm ili andiko. Isaya. Naombea mtu leo hii, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akupe ushindi kwa kila kitu. Isaya 30. Samahani. Isaya ni sura yake ya 30. Mstari wake ya 21. Mstari wa 21. Isaya 30 21. Okay. Biblia inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii. Unasikia? Likisema nini? Njia ni hii. Kwa hiyo Mungu atasema nawe akwambie njia ndiyo hii. Mungu anakupa direction. Likisema njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo Mungu atasema nawe akwambie njia ndiyo hii, uifate. Unapofuata hiyo njia, Mungu atakupa ulinzi, Mungu atakupa usaidizi, Mungu atakuhifadhi kama huyu mama pale alipopelekwa pale nyikani, Mungu alishughulika kila kitu alichokuwa nakula. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo, unaona mtu anakusaidia, basi nakuzungumzia Mungu atakupa usaidizi wa kiungu.
Mungu atakuhifadhi. Mungu atakuangalia na jicho la huruma. Anakuambia, mwanangu, ninakutazama na jicho la huruma, niko nawe, usiogope. Ndoto ya mwisho kwa leo, ndoto ya mwisho ni ndoto ambayo unaota unaingia mahali pazuri, unajikuta uko kwenye mji mzuri, inavutia, umeingia kwenye gorofa, unaona inapendeza, uko kwenye chumba kinapendeza, uko kwenye ukumbi inavutia, uko kwenye bustani unaona inavutia. Basi ndoto hiyo ni nzuri. Mungu anakuzungumzia, mwanangu, hata kama unapitia magumu namna gani, hali ni ngumu leo hii, mambo ni magumu, endelea, endelea, kwa sababu Mungu anakupeleka mahali panafaa. Unayafanya unaenda kupata matokeo. Tuko pamoja. Pia inakuonesha Mungu, unajua hivi, Mungu muda wote atakuonesha mwisho kutoka mwanzo, ila hata kuonesha changamoto ambazo utakumbana nazo. Atakuonesha uzuri, atakuonesha urembo, atakuonesha mafanikio, atakuonesha furaha iliyo mbele, lakini hawezi kukuonesha yale utakumbana nayo. Na hiyo ni sababu wengine wenu unaotaka ndoto nzuri nzuri nzuri, anakuonesha kilicho mbele, lakini yale yako hapa katikati utakayepatana nayo ndio ufikie ile taji, hata kuonesha. Ile ipo ni kwamba anakupa neema ya kustahimili, anakupa kibali, anakupa hekima na maarifa, anakupa mbinu, anakupa ujuzi. Anasema mimi ni Mungu ninayekufunza, nafunza mikono yako vita. Sijui kama unanielewa. Mungu siku zote atataka uone furaha iliyo mbele yako, atakuonesha taji iliyo mbele yako, lakini hatakuonesha mateso ya msalaba. Atakuonesha taji, ila hatakuonesha mateso ya msalaba. Sikiza kitabu cha Isaya. Asante kwa huyu ametuma sadaka, nitaangalia baadaye. Kitabu cha Isaya 32, Isaya 32 mstari wa 18 inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani. Umesikia? Watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama. Aha. Na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Kwa hiyo unapoona beautiful places, unaona ni mahali panapendeza, panavutia, Mungu anakupa mahali pa kupumzikia penye utulivu. Anakuambia, mwanangu, haijalishi unapitia nini leo hii, ninakupa na kuandalia, nitakupeleka mahali pa kupumzikia patulivu. Mungu akubariki sana. Nataka tuweze kuomba. Are you ready to have three prophetic prayer? Maombi tatu ya kinabii. Haleluya. Kama uko tayari naomba unieleze. Kama uko tayari naomba unieleze. Glory to Jesus. Roslyn Tumbu, sadaka yako imeingia. Masi, sadaka imeingia. Irene Milao, sadaka imeingia. Ninaenda kuomba nanyi tunapomaliza maombi haya prophetic. Nataka nijue kama uko tayari jamani. Wangapi wako tayari tuweze kuomba sasa? Nataka tuombe. Nataka tuombe. Lusekelo, Mungu akubariki sana. Uko tayari? Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe, uimidiwe. Tunakushukuru kwa maana umesema nasi. Najua wale ambao wameota ndoto hizi na hata wale ambao hawajaota, najua kwamba Baba umewatia nguvu, umewaimarisha, umeinua imani yao. Tunapoanza kuomba, tunaomba utusaidie. Kila mmoja sema, Baba, katika jina la Yesu, ninapoanza kuomba naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Napoanza kuomba, naomba unisaidie. Nisaidie. Hapo ulipo omba tu, hata kama uko kazini, omba ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni ombi letu leo hii tunapoanza kuomba, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Roho Mtakatifu, tuombee. Katika jina lako tunaomba leo hii. Roho Mtakatifu atusaidie, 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 atusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kila mmoja sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na unaweza andika hizi prayer points. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba uniongoze kwa safari hii maishani, nikaweze kufika kwenye hatima yangu nzuri. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uniongoze kwa safari hii maishani mwangu, nikaweze kufika kwenye hatima yangu nzuri. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndilo ombi letu leo hii, ya kwamba kwa safari hii maishani, Bwana Yesu ukatusaidie, ukatusaidie kufika kwenye hatima yetu nzuri, kwenye hatima yetu ya kupendeza. Naomba ukamsaidie mwanao, naomba ukamsaidie huyu mpendwa, naomba ukamsaidie huyu baba, naomba ukamsaidie mama huyu, naomba ukamsaidie huyu kijana, naomba ukamsaidie, ukasaidie hii familia, wakaweze kufika kwenye hatima yao inayopendeza, kwenye hatima yao iliyo nzuri. Naombea hizi biashara ya kwamba Baba, hii biashara itafika kwenye hatima inayopendeza. Ninaombea hii kazi, ninaombea hii kampuni iliyowakilishwa hapa leo, ya kwamba Baba itafika kwenye hatima inayopendeza katika jina la Yesu Kristo. Baba tusaidie, Baba tusaidie leo hii, Baba tusaidie kwa safari hii maishani, kila hatua tunayochukua, kila hatua tunayochukua, chochote tunachokifanya, ninaomba leo hii utatusaidia kufika kwenye hatima yetu, hatima iliyo njema, hatima inayopendeza, hatima iliyo kuu. Naomba utatusaidia. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, saidia wanao katika jina la Yesu, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen, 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 amen. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba leo hii ukanielekeze mahali nitakuwa salama. Haleluya. Unajua wengi mko mahali ambapo hamko salama. Wengi mmezungukwa na watu ambao wanatafuta kuangamiza, watu ambao wanatafuta kuona hiyo kazi hawaipati, hiyo biashara inuki. Sasa ombi hili tunamuomba Bwana atuelekeze hatua tunayechukua kwa safari hii. Bwana atuelekeze mahali ambapo tutakuwa salama, kama huyu mwanamke, huyu mama katika kitabu cha Ufunuo, yeye na mwanawe, Bwana aliwaweka mahali salama, mbali na yule nyoka. Bwana akuweke mbali na adui zako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba unielekeze mahali ambapo nitakuwa salama, mahali maisha yangu itakuwa salama, mahali ambapo wanangu watakuwa salama, mahali ambapo uchumi wangu utakuwa salama. Niongoze Bwana, Niongoze Bwana. Rudia tena, Baba, kwa jina la Yesu, nielekeze, niongoze mahali ambapo maisha yangu yatakuwa salama. Omba. Baba, katika jina la Yesu, ndilo ombi letu leo, ndilo ombi letu leo, ndilo ombi letu leo, ndilo ombi letu leo. Tuelekeze, tuongoze mahali ambapo Bwana tutakuwa salama, tutakuwa salama, salama na mashambulizi, salama Bwana na kila uovu, salama Bwana, maisha yetu itakuwa salama, tutakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama, wajukuu wetu watakuwa salama. Baba, naomba utuelekeze leo hii mahali huduma zetu zitakuwa salama. Baba, tuelekeze leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tuelekeze. Baba, waelekeze wanao. Ninaombea kila mmoja anayenitazama ya kwamba Baba utamwelekeza mahali ambapo atakuwa salama, mahali ambapo atakuwa salama, mahali ambapo atakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tumia hiyo prayer point namba 2, ombi la kinabii, kwa kutoa sadaka yako. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii ninapokutolea Baba, ikawe agano kati yangu nawe ya kwamba unanielekeza mahali ambapo ni salama. Unaelekeza biashara yangu, unaelekeza kazi yangu, unawaelekeza wanangu, unaelekeza ndoa yangu, unaelekeza mahusiano yangu, chochote kinachohusu maisha yangu mahali ambapo ni salama. Hiyo sadaka unayotuma sasa, hebu acha iambatane na ombi hilo. Bwana kuelekeze mahali ambapo ni salama. Anza kutuma sadaka yako. Ombi la tatu, ombi la tatu, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba siku ya leo ya kwamba utanijalia na kunipa chochote ninachohitaji kulingana na mapenzi yako ninapofuata mwelekeo unaonipa. Baba, kwa jina la Yesu, naomba unijalie na kunipa chochote ninachohitaji kwa safari hii, kwa hatua hii ambayo ninachukua. Unapokuwa katika hatua inayofaa, Mungu ana provide. Sasa mwambie Bwana akupe. Iwe ni kwa biashara, unachukua hatua ya kufanya biashara, ipo kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anaenda kuprovide. Baba, ni ombi letu leo hii kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba unatujalia, unatupea, unatupa kile tunachohitaji kwa safari hii. Baba, unawainua watu wa kusimama nasi, unainua watu wa kutushikilia mikono, unainua watu wa kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo kwa hatua hii, kwa safari hii ambao Baba tunaanza, Baba tunatembea ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Unatupa kile tunachohitaji, unaenda kutupa kile kinachotakikana kwa safari hii, kwa safari hii, kwa safari hii, kwa hii biashara uta provide Baba, kwa hii ndoa uta provide. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba unaenda kuprovide kwa hawa watoto, uta provide, utapeana, utapeana. Unajulikana kama Jehova Jireh. Naomba utapeana, utapeana, maana mlimani pako panapatikana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akujalie, Mungu akujalie. Inua mikono yako hapo ulipo, inua mikono yako. Godfrey, namba ndio hiyo. Tumia njia ya M-Pesa, tumia M-Pesa. Hii ni namba, ni mtandao wa Kenya, ila tumia M-Pesa. Na pia kuna hiyo imeandikwa hapo juu, jinsi unavyoweza kutuma kwa urahisi sadaka yako. Irene, ningeomba tena uiandike hapo chini, uiandike hapo chini kwa huyo ako Tanzania, anaitwa is it Violet nani Godfrey, aweze kupata namna ya kutuma sadaka yake. Kumbuka mimi niko Kenya, wewe tuma tu kwa njia ya M-Pesa kwa maelekezo unayopewa hapo kwenye comment section. Fuata hiyo mwelekeo vile unavyoandikiwa, alafu kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa. Hiyo ni namba yangu, ni namba yangu hiyo, hiyo ni namba yangu.
Natafuta hiyo niweze kuipin. Baba, tunakushukuru. Yes, Irene umeandika tena, wacha niweze kuipin. Aya, Godfrey ndio hiyo nimepin. Tuma. Ninakushukuru Bwana. Kila mmoja sema, Baba, kwa jina la Yesu, asante siku ya leo. Ninakushukuru kwa kunipa mwelekeo unaofaa. Najiunganisha na wema wako, najiunganisha na kibali chako. Kuanzia sasa, kila hatua nitachukua, kila hatua nitachukua maishani ikawe kwa mapenzi yako, ikawe kadiri na mapenzi yako. Amen, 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 amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Roslyn Tumbu. Asante Baba kwa sadaka yake. Ninaomba ya kwamba Bwana utampa mahali pako salama. Bwana maishani mwake utamwelekeza mahali salama katika jina la Yesu Kristo, mahali salama, mahali salama. Naomba Bwana Roslyn Tumbu akafurahie ukuu wako, akafurahie baraka zako, akaone wema wako anapokuwa kwa safari hii, anapoelekea na kufuata njia inayofaa. Bwana utampa amani. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya Masi Musembi, kwa ajili ya sadaka yake. Ninamtamkia Bwana, unamweka mahali pako salama, mbali na mashambulizi, mbali na uovu. Baba atainuka, Baba atakuwa na kupanuka na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Masi Musembi, kuna kuongezeka, kuna kuongezeka maishani mwako, kuna kuongezeka, kuna increase inakuja kwako. Irene Milao, ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakuweke mahali pako salama, mahali pako salama, mbali na kila uovu, mbali na watu wenye hila. Mungu akakuinue, Mungu akakuinue katika jina la Yesu. Irene Milao, nasikia ndani ya moyo wangu Bwana akisema ninamuinua, ninamuinua, ninamuinua. Na nasikia neno hili, ninamuinua juu ya ndugu zake. Mungu anakuinua juu ya watu wa familia. Mungu anakufanya kuwa kinara kwa familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namwombea Irene kwa sadaka yake, ninamtangazia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Jehova unamweka mahali salama, unamweka mahali salama, unamweka mahali salama. Hela zake zitakuwa salama, maisha yake yatakuwa salama, boma lake litakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Irene, sikia Bwana anasema mimi ndimi mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wako Irene. Kutoka leo uko salama, Mungu amekuhifadhi na watu waovu katika jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo, inua mikono yako, anza kumwambia Bwana asante kwa kuniweka mahali salama. Bwana tunakushukuru, umetuhifadhi leo hii, umetuhifadhi leo hii, umetuhifadhi leo hii. Kila hatua tunachukua hatutaogopa, maana uko pamoja nasi, upo pamoja nasi, upo pamoja nasi, upo pamoja nasi. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Acha nipitie comments. Endelea kutuma sadaka yako, nikiona nitakuombea. Haleluya. Asante, asante, asante. Haleluya. Grace unasema shalom mtumishi, nimeota niko natembea ghafla nikafika kwa babu yangu mdogo, yani babu tumbo moja na baba mzaa baba. Ghafla nikaona nyumba yake ile ya zamani imekuwa gorofa na upande kuna duka. Hongera sana, ndoto nzuri. Nimeongea wiki iliyopita kuhusu utajiri wa kifamilia. Kila jamii ina baraka Mungu aliwapa, lakini familia nyingi hizi baraka zilipotea. So we kuona nyumba ile, nyumba ya zamani imegeuka kuwa gorofa, basi ni ndoto nzuri, inakuzungumzia kutoka kwenye chimbuko lako Mungu amerekebisha. Roho ya umaskini haitakufata, ila roho ya utajiri na mafanikio itakufata. Kuna kitu kimerekebishwa Kutoka kwenye chimbuko lako. Haleluya. Elizabeth anasema tena huwa una amani kwa kweli moyoni. Amen. Wale wanauliza namba ya sadaka iko wapi, namba ndio hiyo. Endelea tu kutuma, naona watu wanatuma. Ninakuombea, nakuombea, nakuombea. Amen, amen, amen. Hallelujah. Glory be to Jesus. Beatrice anasema niko na swali mchungaji, unapoanza kuomba unaona vitu tofauti, ni roho wa Mungu ama hapana? Inategemea unaona nini. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaona ni mbinu ya adui kufuruga fahamu zako, kukufuruga usiweze kuwa makini, anaweka uoga ndani yako. So inategemea ni nini unaona. Jambo la pili, unapoona kile kitakacho kuonesha ya kwamba Mungu anahusika, utapata amani. Hata kama ni vitu vinavyotisha na unahisi ndani yako amani, Mungu anakuzungumzia. Sikiza, wakati mwingine hata hizo vitu unaona, Mungu anakuambia hebu pambana na hivi vitu unaviona, pigana na haya maroho. Inachotakikana ni ukomavu wako wa kuweza kupata haraka vitu katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Na kuombea kazi yako, Mungu akupe amani Millicent. Baba kampe Millicent amani kazini kwa jina la Yesu Kristo. Baba namwombea Edna Okenye kwa sadaka yake. Ninaomba katika jina la Yesu utamwelekeza mahali pa amani, mahali ambapo atakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Edna, nakuombea Mungu akuelekeze mahali utapata amani, mahali utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anasema nikwambie, amekuondolea roho ya aibu. Kuna roho ya aibu amekuondolea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Irene Milao, Mungu akubariki kwa sadaka yako katika jina la Yesu. Naona umetuma sadaka tena, Mungu akakupe ushindi. Wacha hii sadaka uliyotuma ikawe muhuri, ikawe rubber stamp, kutia muhuri kwa kile Bwana ametoka kusema ya kwamba amekuinua juu ya familia, wewe ndiye kinara. Ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Glory to God. Sara Otieno anasema, je, ukiona unakimbia bila kukanyanga chini huku unatabasamu ni nzuri? Hiyo ni kupaa. Hiyo ni kupaa, ukanyangi chini, umeinuliwa. Ni neema Mungu amekupa. Hiyo nimetoka kugusia. Kwa hiyo mbingu inakusupport, mbingu imekushikilia. Kuna neema umepewa. Kama ulikuwa umechelewa, anza kuanzia ndoto ya kwanza nimeongelea. Sawa sawa, ni nzuri. Unasema mtumishi, niombee mimi na roho ya kuibiwa kila wakati. Rose Musabi, na kemeo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuibiwa kila mara ikaondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe ushindi. Niliota paka amenikalia kwenye tumbo kisha akapotelea. Waleo shida ya tumbo mingi kisha ufukara. Well, hiyo ni mashambulizi. Huyo paka yuko tumboni, ni jini, ndio maana una shida ya tumbo. Jennifer, panga njoo kanisani nikusaidie. Hivyo tu ndivyo nitakwambia. Edwin Bishabu, unasema kwa nini naota ndoto ambazo most of characters are my formal fellow students, please why? Sikiza, nimeongea mara mingi. Kitu cha kwanza unapaswa kuangalia hawa wanafunzi wa kitambo mlikuwa na wao walikuwa na sifa gani, waliperform vizuri, character zao. Sasa kama ni wale ambao walikuwa ni wasumbufu, vitu kama hivyo, Mungu anakuonya. Maybe anakuzungumzia hatua unayechukua sio nzuri, ama vitu unavyofanya sio nzuri, unataka kufanya kama fulani na mwishowe huenda walifeli. Lakini kama walikuwa ni watu ambao walikuwa na perform vizuri, basi Mungu anakuzungumzia ya kwamba kwa hili unalolifanya unapaswa kufanya vizuri zaidi.
ya hao. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni roho ya backwardness, ni roho ambayo inataka kukurudisha nyuma, ni roho ambayo inataka kupiga uchumi wako ikushushe, inakurudisha kipindi ambacho hamkuwa na chochote. Kwa hiyo ni ndoto ambayo unahitaji kuwa mwangalifu sana na kuomba Mungu akupe neema zaidi. Ukiota baba wa mchumba akija kwa nyumba yenu ya kitambo na rafiki yake amekuja kama ameongea na baba pia, nikawa nawafanyia msaada mkate. Kitu nachokataana nayo ni nyumba ya kitambo, ni nyumba ya kitambo. Utajikuta unafanya vitu vile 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 ulivyofanya kitambo, ama vile ambavyo wazazi wako walifanya. So unakuja kufanya katika masuala ya ndoa ukakosa majibu mazuri. Licha ya bidii unawahudumia, lakini kumbuka nyumba ni ile ya kitambo, aibu ni ile ile. Haupaswi kufanya vitu kwa mtindo wa kitambo ama utaratibu wa kitambo. Unaweza tia bidii, wanaweza wakaja, lakini ukaja ukakuta mwisho wa siku kama utaingia kwa ndoa, unakuja kukuta unapitia kile tu watu wa kwenu walipitia. Kuota umepata, unaota na feni ukutani, hii pia uliwahi niandikia na nikajibu. Nimejibu ya feni wiki iliyopita. Well, unatakana kuwa na utulivu kwa hali fulani. Usikubali makali ya ugumu unayopitia ikakunyima amani. Unazungumziwa pata utulivu, pumua hewa safi, utatoka kwa hiyo hali, kuna ushindi. Mtumishi nisaidie, nimeota niko natembea njiani, nyumba yangu kuna nyumba yangu ama nyuma yangu. Aha. Kuna kijana alikuwa anakuja ana ng'ombe, ghafla nikajikuta niko kwa mdogo wake na babu mzaa baba, nyumba ya babu. Si nimetoka kujibu jamani, nimejibu hiyo. Vitu kama kombora ni wengi, niko mwenyewe kazini. Dhuru anakasirika. Sijakuelewa Irene Milao, sijaelewa namaanisha nini. Edwin Bishambo, Jennifer sema saa zingine nafikiwa na kukata tamaa. Mungu akusaidie usikate tamaa. Luseke, nimeota naelea juu ya maji mengi. Nzuri, ni nzuri. Hata Yesu alitembea juu ya maji. Kule kuelea inakuashiria kwamba Mungu amekupea uwezo wa kudhibiti hali unayopitia. Changamoto unayopitia hautazama, uko juu umeelea, ni ishara ya ushindi. Asante Rostumbo. Na ukiota ndoto nzuri alafu unasahau, lakini ukiamka una amani, iko sawa kweli, iko sawa. Amani ile Biblia inasema na amani ya Kristo itawatunza. Amani unayohisi, Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni ishara ya kuonesha kwamba Mungu ako nawe. Kwa hiyo hata kama umesahau, lakini unahisi amani, kila kitu kiko sawa. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Nimeota kuwa ninafungua mlango nikaona watu wamelala nje karibu na mlango, wamejifunika blanketi. Nikauliza ni nani wale, wakajifungua, nikaona ni dog Zikarudi kuja kwangu. Sijakuelewa, sijakuelewa, sijakuelewa. Watu wamejifunika nje alafu na blanketi, kuuliza ni akina nani, wakajifunua, nikaona ni dog. Sasa kama ni mbwa unawaona wanalala nje, mbwa wanaweza kawa ni adui. Kile tunaangalia uliwaona kwa hali gani? Hawa mbwa walitaka kushambulia? Kama walitaka kushambulia basi ni mbaya, inaonyesha hawa ni adui. Lakini kama walikuwa salama, inaonyesha uko safe, uko salama. So sija kuelewa vizuri Irene, ungenifafanulia vizuri ndio niweze kukupata, maana ulivyoandika haieleweki. Aridha anasema mtumishi nisaidie, nimeota nachoma mahindi na kula, lakini kulikuwa na mtoto mdogo mahindi yake ameyabeba kichwani, mimi nikayachukua na kula. Nini maana yake mtumishi? Nimefunza, angalia video kuhusu nini maana ya kuota na mahindi yaliyochomwa. Nimefunza, iko na uzuri wake, iko na ubaya wake, ila hapa Mungu anakuzungumzia ya kwamba uwe mwangalifu sana, maana unasema uliweza kula huyu mtoto mahindi yake ameyabeba kichwani, then ukayachukua ukala. Mungu anakuzungumzia uwe na moyo wa huruma, usijaribu kufika mahali ambapo unaweza kumtumia mtu vibaya ama ukateka advantage ya mtu jinsi alivyo. Ridhika na kile ambacho uko nacho, ila kwa mapana sana angalia kwenye video yangu nini maana ya kuota unakula mahindi. Pia nimeota nipo kijijini na ndugu zangu tunavuna miogo. Hongera sana. Kuona unavuna miogo ni ishara ya utajiri na mafanikio na furaha kwa familia. Hiyo ni ndoto nzuri. Niliota mtu ananiambia eti huyu kijana ananiambia nina umbile mbaya, ni kweli? Nikamwambia hapana, uko vizuri tu. Mungu atakufanya kuwa wa kuleta faraja na kuwatia wengine nguvu. Watu wengine watakuja kwako wamevunjika moyo. So hii nakuzungumzia, kuna huduma Mungu ameweka ndani yako ya kuwainua wale wako chini kupitia experience ambao wewe umepitia. Mariam unasema shalom baba. Majuzi kati nimeota tunasafirisha mzigo kwenda mkoa fulani, tupo kwenye kosta. Sasa wakati tupo njiani, gari lilidumbukia kwenye korongo na nikaamka hapo hapo. Hii nakuzungumzia mambo mawili. Kwanza kabisa, hatima yako iko kwenye vita. Tunapoongea kuhusu hatima, tunaongea kuhusu kesho yako, maisha yako ya baadaye. Adui anaitaka kuishambulia. Kwa hiyo unahitaji kuomba mabaya ambayo adui anataka kuleta maishani mwako iondoke. Uliamka. But nataka uone hii pia inaleta roho ya kucheleweshwa, maana sasa ajali ishafanyika, hiyo safari imekuwa postponed, ama unaweza labda ukatafuta gari nyingine ukaenda, muda umepotea. Kwa hiyo hii ni roho ambaye adui anatafuta kukuchelewesha usifike unakopaswa kufika maishani kwa wakati. Jambo lingine pia, inawezekana unazungumziwa uombe kinyume na roho ya ajali ambaye adui anapanga. Ndio uliona umetoka, lakini kemea roho ya ajali. Sawa sawa. Pasa, nimeota naosha madirisha ya vioo, nikaona nimebaia mama saa ya 400 nikampelekea, nikampata anatandika sana my son, na alikuwa amerudi kuwa mtoto mdogo bado, nikawa nimekasirika sana. Well, kitu cha kwanza kuona umemnunulia mama saa, mama anapaswa kujua majira, season. Anapaswa kujua majira ambayo yako ndani yake, season. Sawa sawa. Number 2, kuona anachapa mtoto, anatandika mtoto wako, alafu mtoto amerudi kuwa mdogo, alikuwa kwa hali gani? Kama hakuwa na raha, kama kwenye ndoto ulikuwa unamuona hana raha, Basi na kuonesha kwamba huyu mtoto ako na stress, ana stress, na inawezekana vile ulivyoona ndivyo ilivyo, ila tunaomba Mungu kuwe salama. Masi Musembi. Niliota nimeenda kibarua, nimepalilia mahindi sana kuliko wenzangu, kila mtu anashangaa, na pia naona nikiboma nyumba chini kwa samadi. Well, hii inaonyesha effort, inaonyesha bidii yako. Tia bidii. Kitu cha kwanza unapalilia, tia bidii. Watu wanashangaa. Mungu anataka kufanya maisha yako kuwa kielelezo. Watu wanaangalia, wataadmire maisha yako, ila fanya unachokifanya kwa bidii. Kuona una hapa unaongea kuhusu unasema naona nikiboma nyumba chini ile ya samadi. Pia naongea kuhusu bidii, ila Mungu anakuzungumzia ya kwamba acha maisha yako iwe kielelezo, usifanye kile watu wamezoea. Kama walimekuwa kwa hiyo nyumba ya matope chini samadi ya ng'ombe, wewe usifanye kama wao. Mungu anataka ufanye vitu tofauti, maana anakufanya kuwa kielelezo na maisha yako yakatamanike. Mtumishi wa Mungu, kwa familia yetu kulikuwa kuna roho ya umaskini. Asante, napokea baraka. Amen, amen. Napokea baraka na mafanikio kwa maisha yangu. Mungu akubariki. Shere, niliota tumemaliza mtihani, tuko shambani kuchuna kahawa. Ticha akatuambia mtihani imeisha, twende off 3 days, turudi kufunga shule. Aha, tukaanza kunung'unika, hatukutaka kwenda home cause kuna job mob. Please, roho hii inakuzungumzia, unahitaji kuwa na hekima kwa mambo unayoyafanya. Mshafanya mtihani, imemaliza, hakuna shughuli nyingine shuleni, ni mwende mrudi mfunge. But sasa hauna hekima. Hii ndio takwambia omba kabisa hekima. Alafu unaona unaogopa kwenda nyumbani kwa sababu kuna kazi nyingi. Hiyo pia ni roho ya uvivu. Mambo mawili unaambiwa shughulikia. Kataa roho ya uvivu ambaye inataka kuingia. Maana mtihani ushamaliza. Mtihani ni kwenda another level. Sasa ni ungoje matokeo itokee uone kama utakuwa umefaulu ama umefail. Lakini kataa roho ya uvivu na ukatae roho ambao inataka kukunyima hekima. Kuku ni mali, kuku ni mali, kuku ni mali, kuku ni mali. Shalom, nipo Oman, lakini ndoto nyingi naota nipo nyumbani, mara nasafiri, nimepeleka mwanamume kumtambulisha kwa bibi yangu marehemu. Nimefika akafungua mlango akatukalia kimya na mwanamume, ikabidi nimsemeshe niliyekuja naye. Ndoto inakuonesha katika familia haitakikani marriage. Kuna roho haitaki ndoa, kuna roho haitaki kuona watu wanakaa kwenye ndoa. Sasa huyu ni bibi ambaye alishakufa. Inamaanisha kwamba ni roho inayeua ndoa. Ni maana sasa amenyamaza katika hali ya kihalisia, kama amenyamaza anawaangalia tu hivyo, amekasirika. Sasa si huyu jamaa atawabeba vibaya, anaweza enda akaona kwa hiyo familia sijakubalika. So pigana na roho ambayo iko kinyume na ndoa. Usipopambana na hiyo roho, na ni roho ambayo inaanzia huko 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 kwa mababu na kina bibi huko. Modesta, shalom, barikiwe sana. Okay, Mungu akubariki. Godfrey unasema utatuma sadaka yako baadaye. Kuota unaswaga nguruwe zilikuwa zinatawanyika, hiyo ni nzuri. Inamaanisha unapigana na tabia potovu, unapigana na unajisi fulani.
Sawa sawa, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukishughulikie kisikukaribie. Praise God. Anasema mimi niliota nilikuwa nalala na mvua ilikuwa inanyesha mingi sana mpaka ikafungua mlango. Sasa inategemea kama haikuleta madhara, haikubeba chochote, ongera sana, ni baraka. I mean, huo ni baraka. I mean, hilo ni baraka. Kama imeingia imefungua mlango na haikubeba chochote wala uharibifu, huo ni utajiri umekuja kwako. Lakini kama ilikuwa na madhara, uharibifu, Mungu akusaidie, maana ni majaribu. Eric Paul asema pia mtumishi nisaidie, nimeota nipo kwenye mto, mwanangu akaja nikawa namuogesha, ghafla namuona sikioni ana uchafu mwingi, kutazama vizuri ilikuwa mavi ya panya, nikamsafisha hadi sikio. Okay, ni nzuri. Ni uchawi aliwekewa asiwe msikivu, ya kwamba hata ukimwambia kitu ama umuonye atarudia ile lile lile ulilomuonya. Kwa hiyo ni ishara ya ukombozi, mwanao amefunguliwa. Kile kilichokuwa kinamfanya anakuwa ni kama mtukutu, unaona ni mtukutu ama asikii, unakuta anarudi kile unachomwambia tu anarudia, yani asikii. Umepata suluhisho, umeiondoa, ni ishara ya ushindi. Uko Tanzania unasema unataka kutuma sadaka, tumepina hapo kwa wale wa Tanzania, angalia hapo kwa pin jinsi unavyoweza tuma kwa njia ya M-Pesa. Tumepin. Angalia kwa comment, wacha ni pin tena. Angalia kwa pin, kwa comment section hapo. Irene ameandika at Godfrey, ameweka at Godfrey. Ari tata Irene amekuandikia, ameandika Irene amekuandikia, tuma tu sadaka yako. Modesta sema nikiota kuna mdogo wangu kapokea fimbo alipewa na babu, akaanza kuchanganyikiwa, mimi nikaanza kuomba ile fimbo likadondoka na baba shati ikamtoka. Nikaendelea kukimbia, mara nikaamka. Nini maana yake? Kitu cha kwanza, fimbo hiyo ni fimbo ya utawala ule urithi, hiyo imeisha. Baba shati kuondoka, ushamvua mamlaka, ushamvua. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia kuna ushindi. Hizo vitu vya kifamilia, unaelewa, sitaki kuingia kwa undani, maana tumekuwa tukiyaombea. Dada Modesta, Mungu amekupa ushindi, kuna ushindi. Amen. Nilikuwa na mpango wa by the end of the year nitakuwa nimeweka tiles ndani ya hiyo nyumba, yale maisha ya kuboma yaishe, so ndoto iko sawa. I'm blessed. Fanya kitu tofauti na wao. Amen. Usiweke samadi kama wao, wewe fanya kitu tofauti, vunja hiyo pattern. Niliota sauti ya mama ikikuita. Please angalia sana. Ni mama yuko hai ama alikufa? Kama alikufa, kemea roho ya mauti. Kama yuko hai, basi maybe kuna kitu unazungumziwa unahitaji kumsikiza. Na pia inaweza kawa ni hatari, wachawi wanakuita kwenye madhabahu yao kwa sauti ya mama ili wakutese. Niliota nikiwa njiani naona Kijana mmoja amebeba shati ya white lilies na okay, anakufuata ama anafanya nini? Inategemea ulikuwaje, ila unazungumziwa kwenye hali ambayo upo ndani yake. Please be careful, kuwa mwangalifu usije ukachanganyikiwa katika eneo la mahusiano. Kataa hiyo confusion, usije ukafika sasa unachanganyikiwa katika eneo la mawasiliano. Niro anasema jana pia nikaota nimeenda kwao Mtalaka nikamkuta yupo uchi, lakini mtoto wangu alinifurahia sana na kunililia. So kumkuta yuko uchi inategemea. Wakati mwingine ukimwona alikuwa, lakini kama alikuwa uchi mbele ya mtoto sio mzuri, lakini kama alikuwa uchi mbali na mtoto inaongea uhuru, ako na freedom, anajihisi yako sawa. Lakini kama alikuwa mbele ya mtoto inaonyesha kwamba kuna vitu anavyovifanya sio nzuri, kuna siri ambao itakuja kutoka nje hivi karibuni na inaweza kumletea aibu. Huyu anasema baba, nilikuwa naombea mtoto, nguvu ikanipiga nikapata kizunguzungu for a few seconds, nikawa tena okay. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna kitu ndani ya huyo mtoto kisicho cha kawaida. Kuna nguvu za giza ambayo iliweza kukuataka. Kwa hiyo ni kitu cha kutaka kujua mtoto ni nani. Alafu pia kuwa mwangalifu, kuna vitu ambavyo sio za kushambulia. Mungu, unamwambia Mungu nipe ufahamu jinsi ya kumsaidia, but kuna kitu ndani ya huyo mtoto kisicho kizuri. So Mungu atakusaidia, atakusaidia kwa zaidi, ama maybe utataka tujue kama unafahamu huyo mtoto. Na pia inawezekana asiwe mtoto, but anaweza kawa ni mtu. Labda unaweza kuwa unakuja kumwombea, ana roho ndani yake sio nzuri. Amen. Jamani, Mungu wetu awabariki. Muda wangu umeisha. Asante kwa kujiunga nami, asante kwa kutazama channel hii. Mungu akakubariki. Tukutane majaliwa jioni saa 1 kwa ajili ya kutafsiri ndoto tena. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako. Ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo katika ulimwengu wa kiroho. Ni mchungaji wako Peter Shama. Nasema kwamba Mungu akubariki, nawapenda sana, asante. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, kumbuka kulike, kumbuka kushare, na Mungu atakubariki. Na ukiona Mungu anakugusa, unataka kuwa partner, kusupport, basi wasiliana nami kwa njia yote ile, na Mungu atakubariki. Barikiwe sana. Shalom.